La siku ndani ya Dau la Iqra. Wazo la siku ndani ya Dau la Iqra.
Barabara kabisa, mpenzi msikilizaji, wazo la siku asubuhi ya leo ikiletwa kwako kwa hisani kuu ya Pembe Flour Mill. Wanasema hivi, Abubakar Juma, akukanyae ni anaye kujali.
Ndio. Akukanyae ni anaye kujali. Unajua kukanya ni kama kurekebisha. Kukanya pia ni kama kuonya, na kukanya pia kwamba nimekukanya, nimekuonya. Unajua wakati ambapo unaona onyo mahali kwamba kuna bango limeandikwa onyo, inamaanisha utatia tahadhari sana. Na wakati mwingine kukanya kunaweza kuonekana ni kama kidogo mtu amekupigia kelele, ama kukanya kunaweza kuonekana ni kama mtu amekudunisha wakati mwingine. Lakini sasa inamaanisha kwamba katika msemo wenyewe kwamba alokukanya mtu kama huyu kuna mapenzi ambayo yako ndani yake.
Wazo la siku asubuhi ya leo inakuwa ni akukanyae ni anaye kujali. Kwa mtazamo wa kawaida, Abubakar Juma, ni kuwa wengi wetu tunaweza kuchukulia labda kukanywa kama ukosoaji au hata chuki most of the time.
Ndio.
Lakini je, tukigeuza mtazamo wetu tukajiuliza, je, anayenikosoa kwa upendo si huyu ananijali na anajali maisha yangu? Fikiria hivi mpenzi msikilizaji, mtu ambaye anakuona ukifanya kosa, labda akaamua kukaa kimya, je, anajali hatima yako? Lakini yule anayekuchukua muda wake kukuambia ukweli, hata kama inaweza kakuuma hata to the extent labda muache kuongeleshana tuseme, huenda ndiye anayejali sana maendeleo yako, tabia yako au hata maisha yako kwa ujumla. Mfano rahisi ni mzazi, Abubakar Juma.
Ndio.
Wazazi hukanya mara nyingi, si kwa sababu wanatuchukia, bali kwa sababu wanataka tuwe bora zaidi.
Ehe.
Hali kadhalika labda kwa marafiki wa kweli, true friends, hawatakusifia tu, bali watakuambia hii uliyofanya si sawa, na hapo ndipo penye kujali kwa dhati. Kuna wale watu wengi, Abubakar Juma, ambao tunawajua, ambao tunakutana nao mara nyingi, ni kuwa Abubakar Juma kabisa kabisa na kuona ukifanya kosa, lakini nakupamba ile kosa yako naipamba tena, ilmradi mimi na wewe tusikuwe na conflict, tusikuwe na difference. Ina maana kuwa sikujali, sijali future yako, ushaelewa? Lakini the minute I approach you, wewe unasema ya kuwa labda mtu I 100% agree with you ya kuwa it takes a lot of courage for someone to actually approach another person, alafu aweze kumuelezea labda ile upungufu wake, na si most of the time si upungufu peke yake, Abubakar Juma.
Ndio. Ndio.
You know, the minute labda umefanya jambo ambalo mimi halijanifurahisha, unaelewa? Na mimi na wewe tunatangamana on a daily, ni kuwa nisipokukosoa leo utarudia kesho, okay, towards me, ambayo itaniudhi zaidi. Na sitaki tuende in that direction ya kuwa itafika mahali ambapo itabidi mimi na wewe tutengane, unaelewa?
Ndio.
Hata in terms of office settings, unaelewa? Iwapo leo hii umefanya jambo fulani, labda itakuwa jinsi ambavyo umezungumza na mimi, jinsi ambavyo kikazi labda tumegwaruzana, iwapo sitakuambia ukweli, this is how I actually feel, I reveal to you my sentiments, ina maana kuwa I don't want to see you labda become better kesho kesho. Sijui kama unanifahamu.